Bwana, kuna hii show ambayo nimekuwekea hapa. Kama ambavyo unaijionea hii video bwana, ni msanii yule yule wa Dotto Magari aka Dogo Rema. Dogo Rema huyu sio Rema wa Nigeria bali ni Dogo Rema, sema majina tu ndio anafanana, lakini huyu ni Dogo Rema, msanii fulani wa Dotto Magari ambaye sasa hivi ndio mtu mwenye upepo wake, yani kila kona ukiingia tu kwenye mitandao yote anayetrend ni huyu mwamba ambaye anajulikana kama vile Dogo Rema, wengi wakimuona kama mchekeshaji, kama comedian, lakini mwenyewe anakwambia bwana, ufalafala wake ama uchiziuchizi wake ndio mtaji wake huo. Sasa anawakilisha vyema, anamwakilisha vyema Dotto Magari, sababu sasa hivi huyu msanii basi ni gumzo kila mahali kama ambavyo nimeweza kuelezea. Sasa kuna hii show yake ambayo aliweza kufanya maeneo ya Dodoma siku ya marathon pale Dodoma Marathon aliweza kukiwasha huyu msanii. Nitakueleza akinaga ubaga kuhusiana na video hii na pia nitakujuza mengi. Cha msingi tu unapaswa kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo ndio channel inayokujuza mambo mengi duniani. Sasa wacha nikujuze tu kama ambavyo nimekuahidi. Bwana, huyu jamaa siku hizi kupata show kwake yani ni kama vile Messi na mpira, ama naweza sema pia ni kama vile Ronaldo na mpira. Yani kupata show kwake siku hizi ni kawaida tu, ana hit show anapata. Na ukimsikiza meneja yake ambayo ni Dotto Magari, meneja yake anazidi kukwambia kwamba show moja sasa hivi anataka milioni 20 ya Kitanzania. Kwa wale mashabiki zangu wa Kenya ni milioni 20 ya Kitanzania, sio milioni 20 ya Kenya. Najua wengi wameshtuka pale kwenye comment section, naona wanasema milioni 20 msanii chipukizi. Bwana, ni za Kitanzania. Tukiweka kiupande wa Kenya inakuja kama milioni 1. Sasa msanii wa Dotto Magari aka Dogo Rema, ukimuhitaji kwenye show yako bwana, uwe na milioni 1 ya aidha ya Kenya ama milioni 20 ya Kitanzania. Hivyo ndivyo ambavyo meneja mwenyewe anatuelezea. Hii ni baada ya msanii Billnass kumfata Dotto Magari na kutaka msanii wake aweze kuperform show yake ya chuo kwa chuo. Basi Dotto Magari akamwambia, bwana, msanii wangu kuperform kwenye show yako ni unipe milioni 20, kama hutaki basi nenda zako. Bwana, inaweza kuwa nyinyi mnamchukulia kama mchekeshaji, mnamchukulia falunga falunga ama falafala bwege bwege, lakini pia ndio hivyo, mwamba anapita na kijiji chake, na alivyofika kwenye show ya Billnass unaona aliweza kuua. Sasa hivi hii show ya Dodoma ni show yake ya tatu hivi, sababu show ya kwanza aliweza kuifanya ile chuo kwa chuo ya Nandy na Billnass. Show ya pili aliweza kuifanya hapa hapa Dar es Salaam maeneo ya Mbagala kule. Lakini show ya tatu ndio hii sasa. Hii ndio show yake ya tatu. Show yake ya tatu ambayo ameweza kufanikisha vyema tu kama ambavyo unavyoona. Video nimekuwekea hapo, jionee kabisa, sije ukasema ninakwambia mambo ambayo siyajui. Nimekuwekea ushahidi kabisa ndio jionee jinsi ambavyo mwamba Dogo Rema aliweza kukiwasha. Na katika show hii alikuja na meneja wake, sababu watu wengi walikuwa kwenye comment wanamkomentia, wanamwambia fanya siku basi uje na meneja wako tuje tuwaone, sababu watu wengi unajua wanampenda sana Dotto Magari pale TikTok anavyoshambuliana na bosi wake Issa Tambuu. Huwa wanashambuliana pale mtandaoni, lakini huwa wanapatana, yani wale wanafanya vile ndio biashara yao ya kuuza magari bwana inazidi kusonga mbele, sababu wanakwambia sasa hivi wameweza kuuza, huu mwezi wameuza magari karibia 10. Imekuwa ni mwezi mzuri kwao kutokana na kelele kelele za mtandao hizi, watu kuwafanya interview Unajua tu kwa hoji hoji, kumhoji msanii na vituko vya msanii, hasa unaweza ukaona kama hawana akili vile, lakini ndio hivyo, kipato kinazidi kuingia. Sasa unapomhoji Issa Tambuu basi anakuambia Dotto Magari pamoja na msanii wake hawana akili na hata pia hawajasoma. Kwa hivyo mimi kuishi nao napitia changamoto na napitia hali ngumu, lakini naweza kuishi nao vivyo hivyo ama hivyo hivyo tu. Bwana Issa Tambuu huyu ana maneno fulani ya kinafiki nafiki, lakini ni kama kawaida. Hapo mwanzo nimekwambia bwana hawa huwa wako sawa, yani wako vizuri tu, hawana maugomvi. Ukiona wanagombana mtandaoni basi ujue huwa wanapatana. Sasa hivi Dogo Rema akaweza kuwasili pale Dodoma akiwa na meneja wake pale, akawa ana perform kama unamuona Dogo Rema akiperform, alafu huku pembeni kuna Dotto Magari akiwa anaongea ongea, anasema maneno yake ya kuchamba chamba, anasema wasomi hai, dhahabu hii mlipiga teke, mimi nikaiokota, oneni sasa jamaa na shine, msanii wangu hamwezi, Chino simuibe huu msanii, sababu Chino nimekuona unamnyemelea sana huyu msanii wangu. Yani akiongea kuhusu Chino kumnyemelea msanii wake, nataka nikuelezea hapa kiasi, na namaanisha kuwa unajua huyu msanii ni msanii ambaye anafanya kile kile kitu ambacho Chino anakifanya. Ni msanii ambaye ana dance na pia anaimba. Sasa amechangamka kila kona. Ni vile vile ambavyo Chino anavifanya. Sasa Dotto Magari anasema Chino anaweza akamwiba huyu msanii, na akimwiba basi watakwenda kupatana kotini. Kwa hiyo Chino awache kumvizia vizia msanii wake. Bwana Dotto Magari huyu huwa hapoi, anapenda sana kuongea ongea. Sasa katika tamasha hili kulikuwa na wasanii wengi pale, wasanii kama Whozu, Nandy alikuweko pale na wengineo. Sasa aliyemtambulisha Dogo Rema kwenye stage, aliyemleta Dogo Rema kwenye stage ilikuwa ni Whozu. Hadi Zuchu alikuwa pia pale. Sasa Whozu ndo alimtambulisha Dogo kwenye stage, na alivyomaliza kuperform Whozu tu akasema kuna dogo fulani anakuja hapa kuimba, nadhani mnamjua, pigeni kelele kwa Dogo Rema. Nadhani pia itakuwa umemuona Whozu kwenye hii video, ameonekana mwanzoni mwa hii video hapo, lakini baadaye akasepa akaondoka, kwa lugha ya Kiswahili akaondoka, ili aweze kumpa nafasi msanii wa Dotto Magari aweze kuperform. Na show kwa hakika imeweza kufana na Dogo Rema amefanikiwa kuua show, seti kuua mtu yani, ile hiyo lugha kimtani tuweke kiulugha sawa, naweza sema yani ameweza kusepa na kijiji, ameweza kujaza sana watu wengi na anaendelea kukubalika, japo kunao watu wanakerwa huku wanasema kwamba Dogo Rema ni upepo tu, lakini ataishiwa hivi karibuni kama ambavyo wasanii wengine walivyoishiwa, kina J Combat, hawa kina Dogo Pattern, Bonge la Dada. Sijui kama unakubaliana na kauli kama hizi za kinafiki bwana. Zidi kusubscribe, like pale, una share ili niendelee kukujuza mambo mengi yanayotokea hapa mtandaoni, bila kusahau unabonyeza notification bell, notification button pale ili kwa lugha ya Kiswahili wanaita kengele, kwa wale mashabiki zangu wa Swahili wanaita kengele. Ukifanya hivyo basi unazidi kujipakulia habari zote za Umbea Media TV.